Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, na leo tukiadhimisha sherehe au sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume, tarehe 28 ya mwezi wa 10. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 16. Inasema, Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartholomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Neno la Bwana. Wapendwa, tunaadhimisha leo sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume. Simoni huyu alikuwa ndugu wa Yuda na Yakobo mdogo, na pamoja nao alichaguliwa na Yesu kuwa mtume. Jina la Simoni linaonekana katika Injili zote nne katika orodha hiyo ya mitume. Kulingana na mapokeo, Simeone au Simoni, Yuda na Yakobo mdogo walikuwa wana wa Kleofa Yohana, binamu wa Mariamu mama wa Yesu, na hivyo ni binamu wa Yesu. Ili kumtofautisha Simoni Petro na Simoni huyu, huyu anaitwa Simoni Zelote kwa sababu ya bidii yake kubwa ya kushika sheria ya Kiyahudi na utendaji wake. Hawa Mazelote walikuwa miongoni mwa Wayahudi ambao walikuwa ni kundi kama la waasi, lakini Simoni ni kati ya mitume 12 ambao wanaonekana kuwa wanasiasa au na msimamo mkali. Kwa hiyo Simoni na Yuda tunaosherekea leo, huyu Yuda anaitwa Yuda Tadayo, alikuwa ndugu wa Yakobo mdogo na Simoni pia. Watatu hao walikuwa binamu wa Yesu kwa upande wa mama yake. Yuda ndiye aliyemuuliza Yesu katika karamu ya mwisho kwa nini hakujidhihirisha kwa ulimwengu kama Yesu alivyowafanyia wanafunzi wengine. Yuda huyu aliandika waraka mmoja kwa makanisa ya mashariki na kuhubiri katika nchi za Yudea, Samaria, Idumea, Siria, Mesopotamia na Libya. Aliuawa kwa kupiga mawe. Anaheshimiwa sana kama mtakatifu mlinzi wa kesi zinazoonekana kuwa haziwezekani, kwa sababu katika waraka wake anasisitiza umuhimu wa uvumilivu katika hali ngumu na ngumu zaidi. Alikuwa pia jamaa wa Yesu kama tulivyosema. Tunaposherekea sikukuu hii ya watakatifu Yakobo, zamani si watakatifu Simoni ya Yuda na Yuda mtume, tunajifunza nini? Kwanza, Injili inatuonyesha kwamba walichaguliwa kati ya mitume baada ya kuwa mitume baada ya sala aliyoifanya Yesu. Bwana Yesu anatuchagua na sisi pia, akiwa katika nia yake ya kutufanya sote tuwe mitume, tuwe wafuasi. Lakini sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda hutufunulia kutambua kwamba sisi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu wa watu wa nyumbani mwake Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu waraka wa Waefeso sura ya 2 aya 19. Sikukuu hii pia hutukumbusha na hutuimarisha imani yetu ambayo imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Anaandika Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 20. Aidha, sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume hutukumbusha maneno ya Yesu kwamba ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi nanyi pia. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Inaandika Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya 20 hadi ya 21.
Kifo dini cha watakatifu Simoni na Yuda kinadhihirisha maneno hayo kwamba kama walimuudhi Kristo, waliwaudhi mitume, watatuudhi sisi pia wafuasi wake, yani sisi tunaomfuata Kristo. Tunapoadhimisha sikukuu ya watakatifu mitume Simoni na Yuda, tumwombe Mungu na sisi kila wakati tuweze kuisikiliza sauti ya mitume, kwani mzaburi anaandika sauti yao imeenea duniani mote. Tukiwa tunamalizia mwezi wa Bikira Maria na hasa mwezi wa misionari, tutambue kwamba sisi sote ni wamisionari, na kama wamisionari tumetumwa kwa namna ile ile walivyotumwa mitume, na kwa namna pekee leo Simoni na Yuda kwenda kumtangaza Kristo, kwenda kuipeleka Injili. Kama sauti yao ilivyoenea duniani mote, sauti yao imesikika kwetu, na sisi basi tunaalikwa kushiriki utume wa mitume, utume wa kuhubiri habari njema kwa kushuhudia kwa matendo ya upendo, kwa matendo ya huruma, kwa matendo ya msamaha na kwa matendo ya utu wema, kupitia maisha yetu ya wazi ya kiroho na kupitia kazi zetu tunazozifanya. Tuwaombe watakatifu Simoni na Yuda watuombee ili na sisi tuwe tayari kuwa mashuhuda wa Injili. Tumsifu Yesu Kristo.